Imekuwa ni desturi ya Chuo cha Uhasibu Arusha kila mwaka kuandaa mabonanza ambayo yanawakutanisha wafanyakazi pamoja na wanafunzi ndani ya chuo hichi cha Uhasibu Arusha. Na siku nzima ya leo mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni ya moto kabisa. Asubuhi na mapema saa 12 watu waliweza kuanza na jogging, lakini kwa sasa hivi tuko katikati ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Michezo tofauti tofauti inaendelea ikiwa mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa kikapu, lakini pia kuna michezo mingine kama drafti pamoja na michezo mingine mingi ambayo inaendelea katika Chuo cha Uhasibu Arusha. IAA TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kile kitu ambacho kinaendelea na tunaenda kuzungumza na watu tofauti tofauti walioshiriki michezo hii na walioshiriki bonanza kwa ujumla ili kuweza kufahamu the way ambavyo chuo kimeendelea kuwasupport wafanyakazi pamoja na wanafunzi hasa katika kuhakikisha afya zao zinaendelea kuwa bora, kwa sababu tunajua michezo ni afya, lakini pia ni michezo ni kitu ambacho kinawakutanisha watu kwa pamoja na kuweza kuungana kwa pamoja. Jina langu ni Ombeni Kifum, nyuma ya kamera iko Deodat Nyalusi na hii ni IAA TV.
Kwa siku hii ya leo ya tarehe 29 tuko na bonanza kwa ajili ya michezo kwa watumishi na wanafunzi kwa ujumla. Tunashiriki kwenye michezo mbalimbali, lakini hii ni jukumu la mwajiri la kuhakikisha afya za watumishi ziko vizuri. Kwa siku ya jana tarehe 28 tulianza na zoezi zima la mafunzo au semina juu ya magonjwa yanayoambukiza na magonjwa yasiyoambukiza, na pia tulishiriki zoezi la uchangiaji damu kwa ajili ya jamii au wagonjwa mbalimbali ambao wanatibiwa katika wilaya yetu ya jiji la Arusha. Kwa hiyo watumishi walishiriki kwa kikamilifu kwenye kuchangia, na pia tulikuwa na zoezi la upimaji afya kwenye maeneo mbalimbali, watu walicheki sukari, kuna pressure na magonjwa mengine. Lakini kwa siku ya leo tarehe 29 timu mbalimbali kutoka ndani ya viungio vya manispaa ya Arusha wamejumuika pamoja nasi kushiriki michezo mbalimbali, ambapo tuna michezo ya football, timu mbalimbali kutoka Moshi zimefika, tuna michezo ya basketball, tuna michezo ya netball na michezo ya jadi kama bao, drafti na mashindano ya kula. Kwa hiyo timu zote zinaendelea na ushindani, lakini lengo kubwa kama taasisi ni kusaidia watumishi pamoja na wanafunzi kufahamiana na kujenga ule ujirani mwema kati ya taasisi moja na taasisi nyingine au kati ya timu moja na timu zingine. Kwa hiyo kwa ujumla ndio zoezi ambalo tunaendelea nalo, na leo pia tunaendelea na zoezi la kupima afya kwa ajili ya kuboresha afya za watumishi pamoja na wanafunzi kwa ujumla na wale wote ambao tumeshiriki nao katika michezo hii.
Madam, mimi niwapongeze sana na tumeona kuanzia kwenye jogging, lakini pia sasa hivi michezo mbalimbali inaendelea, lakini imekuwa ni kama desturi kwa Chuo cha Uhasibu Arusha kuhakikisha kwamba wanakuwa na kitu kama hichi kila wakati. Umeshazungumza lengo, lakini pia sijui maono yenu ni nini hasa, kwa sababu naona kila mwaka huwa mnafanya na impact inaonekana kama this time naona watu wengi sana wameshiriki, wafanyakazi, lakini pia na wanafunzi.
Ya, ni kweli tunafanya kila mara, na hii ni mipango yetu, ipo katika mipango yetu, mikakati ya taasisi kwamba kila kota ya mwaka lazima tuwe tunafanya, kila kota ndani ya mwaka tuwe tunafanya michezo kwa ajili ya kufahamiana, kwa sababu watumishi mara nyingi unakuta tuko ofisini tunafanya majukumu mbalimbali, lakini tunakosa ile gathering together kwa ajili ya siku maalum. Ndio maana tunaendelea kufanya michezo kama hii. Lakini pia taasisi kama taasisi ina maono ya mbali. Tunategemea kuboresha viwanja vyetu, hata wakati mwingine tuweze kutoka basi nje ya hapa kama taasisi tuende tukashiriki pia maeneo mengine, au tukaandaa michezo hii kwenye viwanja ambavyo ni vikubwa zaidi kama unavyoona sasa hivi, au kwa siku ya leo mwitikio ni mkubwa, washiriki ni wengi. Kwa hiyo tupate eneo ambalo ni kubwa zaidi litakalotusaidia kuweza kushirikisha taasisi mbalimbali na vyuo mbalimbali kwa ajili ya kushiriki michezo hii. Kwa hiyo lengo sio hapa tu, tunategemea kwenda mbele zaidi.
Brother, nimekuona bana kwenye moja kati ya kitu ambacho tulianza nacho asubuhi kabisa, jogging. Nilikuona ukiwa unapasha mwili joto, mambo yalikuwa moto moto kweli kweli. Jogging umeionaje kwa siku nzima leo?
Kiujumla kikweli ilikuwa ni moment nzuri sana sisi kama wanamichezo. Jogging ni kitu ambacho kinaamsha ari na morali ya wanamichezo katika kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hivyo tumefurahi kuweza kupata fursa hii leo kwa ajili ya jogging, na kama IAA kiukweli huu ndio mwendo mzuri, na tunamshukuru mkuu wetu wa chuo na management kwa ujumla kuweza kuruhusu zoezi hili kuweza kufanyika Chuo cha Uhasibu Arusha, na tunajipanga kuwa kila mwezi tutakuwa tuna ni zoezi endelevu.
Naona kama misuli kuna muda ilikaza hivi kwenye jogging pale asubuhi.
Ya, ni kweli kwa sababu wakati mwingine unajua jogging bwana inahitaji mazoezi ya mara kwa mara. Kwa hivyo kuna watu kidogo walipata hizo changamoto, lakini tunashukuru mimi kama mwanamichezo sikupata shida hiyo kiukweli.
Niko na captain wa IAA Queens. Kama kawaida wameendelea kufanya vile ambavyo huwa wanafanya, na leo katika bonanza tumeweza kuona Game mbili mmecheza, lakini pia mmeweza kushinda game zote. Kwanza unajisikiaje kushiriki bonanza hili kubwa lililoandaliwa na chuo cha uhasibu Arusha?
Nashukuru sana, nasikia furaha sana na nasikia nguvu, nasikia afya kwa sababu bonanza hili tumeanza toka alfajiri, tumekimbia kilomita 6.
Ulikuwepo kwenye jogging?
Yes, nilikuwepo. Why not? I am a captain. Tumekimbia kilomita 6, then tumefanya aerobics. Baada ya hapo tumecheza mechi ya kwanza na Arusha Jiji ambayo tumewashinda kwa kishindo kikubwa, tumeshinda 36-26. Baada ya hapo tukacheza mechi ya pili na Chalote kutoka jijini Moshi, nayo pia tumewashinda kwa ushindi mkubwa sana 35-5. Acha kabisa.
Nini siri ya ushindi wenu kwa siku nzima ya leo? Labda ile jogging ambayo mmeenda asubuhi inawezekana iliwasaidia mpaka mmeendelea kufanya vizuri na mmeshinda game zote mbili.
Ukitoa tu jogging ya asubuhi, sisi tuna taratibu ya kufanya mazoezi. Taratibu ni mazoezi sisi ni lifestyle yetu sisi IAA Queens. Kila siku jioni tunafanya mazoezi hapa uwanjani, tunakutana, tunafanya mazoezi ya viungo, ya pasi, ya stamina, kuruka. Kwa hiyo siri ya ushindi huu sio bahati mbaya tu, ni mazoezi. Mchawi mazoezi.
Tunaona kitu kinachoendelea katika chuo cha uhasibu Arusha. Ya bonanza kubwa sana linaendelea hapa na tunaona michezo tofauti tofauti ambayo inachezwa na kama timu ya staff pia mmeweza kushiriki. Kwa ujumla unazungumziaje bonanza?
Ni kawaida yetu Chuo cha Uhasibu Arusha kuandaa mabonanza haya ya michezo. Kama ilivyo leo tumealika timu mbalimbali na tunaona tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, tumepata timu nyingi, tuna takriban timu 6. Tumepata timu 2 kutoka Moshi, tumewaalika Arusha Jiji, tuna timu za wanafunzi, so bonanza kubwa zuri.
IAA Fun Bonanza bado inaendelea na niko katika uwanja wa basketball. Tunaona chuo cha uhasibu Arusha kimeendelea kutamba zaidi kutokana na kwamba kuwa na timu ya football, kuwa na timu ya netball, lakini pia hapa ni katika uwanja wa basketball. Bado mashindano haya yanaendelea, lakini pia mazoezi yanaendelea, watu wanaendelea kupata ile raha ambayo chuo cha uhasibu Arusha kupitia mkuu wa chuo Profesa Lamani Sodoweka, kila kitu kinaweza kwenda vizuri kabisa. Niko na moja kati ya mchezaji wa mchezo wa basketball. Niko naye hapa, tunaenda kuzungumza naye, atatuambia bonanza limeenda vipi, lakini pia kwenye jogging naye ameenda au amecheza tu basket na vitu vingine kama hivyo. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko poa?
Niko fresh.
Tunaona the way ambavyo bonanza linaendelea, lakini pia wachezaji wa basketball mmejiandaa na mko vizuri kweli kweli. Mashindano haya au kila kitu kinachoendelea hapo unakionaje kwa ujumla?
Mi naona ni kitu kizuri sana kwa sababu cha kwanza kinawapa fursa wadada. Before sidhani kama kulikuwa na timu kubwa ya basketball ya wasichana, lakini sasa hivi we have almost 15 players ambao wanacheza basketball and it's a really good game. Kwa mfano game iliyopita hapa tumetoka kucheza girls pamoja na boys and the results hazikuwa mbaya, ilikuwa ni 38 kwa 60. Unaona range ni ndogo sana, which means girls can do it. Yani hakuna mchezo ambao girls wanaweza wanashinda.
Kila kitu kinawezekana.
Yes, kwa hiyo hata mkitupa football na wakaka siku moja mtukaribishe tucheze. Yeah.
Okay, out of basketball ambao mnaendelea nao hapa, lakini tunataka tuzungumzie kitu kinachoendelea katika chuo cha uhasibu Arusha. Tumeona watu wengi sana wameshiriki leo katika bonanza hili. Wewe kama mchezaji wa basketball unajisikiaje, lakini pia unauambia nini uongozi wa chuo kutokana na hichi kitu ambacho wamekileta kwenu pia?
Actually ni kitu kizuri sana. Mi nahisi kama michezo ni afya, ni afya ya akili, ni therapy kwa wanafunzi. Kwa hiyo ukikuta mwanafunzi kwa mfano, hata kama Jumatatu mfano mitihani inaanza, lakini hapa this is a place of refreshment. Ametoka amesoma, na sisi wengine ambao tumeshamaliza mitihani, this is a very good therapy for us. Hata kama anashindwa kufanya mambo mengine, lakini this is a good place ya kufanya kila kitu ambacho anahisi kwamba ni sahihi. Maana akicheza michezo kuna temptation ana avoid, kuna vitu vingi sana ana avoid. Na michezo pia ni afya ya mwili, ni afya ya akili na kila kitu. Kwa hiyo na ni big big up sana na tunashukuru sana kwa uongozi wa chuo kwa kile wanachokifanya. It's a very good thing kwa ajili ya wanafunzi wote. Kwa hiyo.